Hamisa Mobetto amekuwa hapatani na Juma Lokole, yani ni mbuzi na chui kwa muda mrefu sana. Hatuelewi tatizo ni nini ama chanzo ni nini, lakini Hamisa na Juma Lokole wamekuwa hawapatani, na Juma mara nyingi ndo amekuwa akimsema Hamisa kwa mabaya, lakini Hamisa mara nyingi yeye huwa anachagua kunyamaza. Ila juzi Juma Lokole akifanyiwa interview katika kipindi cha Refresh pale Wasafi FM, aliulizwa swali kuhusu wasanii ama watu maarufu ambao wana maendeleo katika maisha yao na yanaonekana, na akajibu kwamba Elizabeth Michael ana nyumba, akamtaja Aunty Ezekiel kwamba pia anajenga, Majizo na Lulu nao pia wanajenga nyumba, ila bwana akagusia kwamba Hamisa Mobetto mafanikio yake hayaonekani, si kama hao wengine, mafanikio yake hayaonekani, yani ni kama ana fake. Na akasema kwamba Hamisa, tunataka kuona mambo ya wazi kama vile ambavyo wenzako wanaonyesha katika mitandao. Tunajua wazi kwamba mtu fulani ana nyumba, mtu fulani anafanya maendeleo ya hivi na hivi na hivi. Akamtaja Jacqueline Wolper na wengine wengi ambao maendeleo yao yanaonekana. Ni kama Hamisa hakufurahishwa sana na hiyo kauli ya Juma Lokole, na kama kawaida Hamisa yeye huwa si mgomvi, akaamua kumjibu, akapost katika Instagram page yake post ambayo ina maudhui hayo hayo kuhusu maendeleo. Though hakumtaja Juma Lokole, lakini tunaelewa kisomisomi, yani Hamisa Mobetto huwa ni smart sana, anajibu mtu kisomi. So alipost Hamisa Mobetto kwenye page yake ya Instagram post inayosema hivi: siku zote mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya juhudi na nidhamu ya hali ya juu. Ili kuyafikia, hakikisha unajituma na kuzingatia ndoto zako, na kila hatua unayopiga itakusongeza karibu na malengo yako. Usiruhusu mtu yeyote akupimie kasi ya mafanikio yako. Usiharakishwe na mtu wala shinikizo lolote. Kila hatua ni hatua, hakuna hatua ndogo. Vile vile kumbuka kuwa huna deni kwa yeyote la kuthibitisha kuwa umefanikiwa au la. Endelea kusogea mbali kwa kasi yako. So hiyo ndiyo posti ya Hamisa Mobetto ambayo alipost baada ya Juma Lokole kumsema kwamba mafanikio yake hayaonekani mtandaoni kama wasanii wengine ambavyo mafanikio yao yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye comment section.